Okay, karibuni sana katika session yetu ya leo, na leo nimepata bahati kubwa au mmepata bahati kubwa kwamba nimepata dada mmoja mpambanaji sana, dada mmoja ambaye ana matokeo sana, na hapa nilipo nimekutana naye akiwa anajiandaa na safari yake ya kwenda kama atakavyowaelezea hapo. Nikamwomba tufanye recording kwa sababu ya success story yake na vitu vingi ambavyo leo mtaweza kupata. Kwa hiyo naomba twende moja kwa moja kumhoji kama kawaida yetu ili tuweze kupata mawili matatu. Karibu sana katika kipindi chetu cha leo.
Asante, asante sana.
Unajisikiaje kwanza?
Najisikia niko excited sana na furaha sana kukutana na kaka Auson. Ni neema iliyoje, nafurahi sana kukutana na kaka wewe.
Basi mimi nina furaha zaidi kwa sababu sikutarajia kama tungekutana hapa, lakini pia nikushukuru kwa kukubali kuchukua muda wako. Najua na mambo mengi, kwa kusema basi tuongee mawili matatu kwa faida ya wetu wote ambao tutakuwa tunasikiliza. Labda kabla tu hata hatujaanza, watu wangependa kukufahamu labda kwamba unaitwa nani, unatokea wapi, wangependa kufahamu kabla hatujaingia kwenye mahojiano yetu. Karibu sana.
Okay, sawa. Kwa majina mimi naitwa Halima Omari Mdee, ni mama wa watoto watatu, ni mke na pia ni mkazi wa Kilimanjaro, wilaya ya Mwanga, kijiji cha Langata Bora, nyumba ya Mungu.
Mmesikia huko anakotokea? Msije mkauliza baadaye. Sasa mimi nilikuwa natamani kuambia watu wetu kwamba kabla ya Neolife ambayo ndio biashara yetu kubwa ambayo imetukutanisha, ulikuwa unajishughulisha na nini? Ni vitu gani ambavyo ulikuwa unafanya katika maisha yako?
Katika maisha haya kabla ya kujiunga na fursa hii ya Neolife, mimi kwanza ni mama wa nyumbani na pia nilikuwa najishughulisha na biashara ndogo ndogo, mojawapo ikiwa ni wakala wa miamala ya simu. Nilikuwa wakala na bado pia nilikuwa najishughulisha na biashara ambayo ni ya duka, kuuza duka la dukani kawaida. Ndio vitu ambavyo nilikuwa najishughulisha navyo kabla ya Neolife.
Okay, asante sana. Tunajua katika kila biashara zina changamoto zake, zina mapambano yake. Nilikuwa nataka tu tuambie labda katika biashara zako ambazo unafanya au na ambazo ulikuwa unafanya, ni changamoto gani ambazo ulikuwa unakutana nazo, kiujumla tu katika biashara, katika maisha, ili tujengee hoja huko tunakoendelea.
Sawa, katika biashara zangu nilizofanya, changamoto nilizokutana nazo, hasara pia nimekutana na hasara mbalimbali kupitia biashara. Katika uwekezaji lazima utumie gharama kubwa sana katika biashara kuwekeza. Kwa hiyo katika kuwekeza kule inafika mahali unaweza kupata hasara, aidha vile vitu vikafikia hali ya kuexpire au aidha changamoto pia za mikopo, maana wateja watakuja, watataka uwakopeshe, uweze kuwahudumia. Mwisho wa siku unamsaidia, lakini mwisho wa siku hawezi kukulipa ile pesa yako. Kwa hiyo changamoto ni nyingi, ila changamoto kubwa ndio hizo, hasara ya pesa na bidhaa zilikuwa zinaisha muda wake wa matumizi. Kwa hiyo iwe isiwe, wewe umeshanunua, lakini kwako pia ikikaa muda wa matumizi ukiisha, unakuwa una hasara. Kwa hiyo hasara na madeni unapoteza.
Okay. Kwa hiyo unakuwa unapoteza, lakini unabidi uendelee tu kwa sababu ndio tuseme maisha ambayo ulikuwa umeshayachagua na ukawa unajua namna ya kukabiliana nayo. Okay, asante sana. Sasa twende moja kwa moja kwenye hii fursa yetu ambayo ndio imetukutanisha hapa wote. Mimi nitaka kujua kwanza kabisa kwamba hii biashara wewe ulikutana nayo vipi? Neolife, nini kilikuvutia? Ulikutana nayo kivipi? Alafu nini kikakuvutia mpaka ukafanya maamuzi ya kuwa sehemu ya hii fursa?
Kwanza kwa biashara hii kunikutanisha katika biashara hii, kwanza ilikuwa ni changamoto za afya. Nilikuwa na changamoto za afya, changamoto ambazo zilinipelekea nilikuwa natibiwa hospitalini kila baada ya mwezi. Tena tunatibiwa pia mimi na mwenza wangu, lakini tulikuwa tupati nafuu yoyote wala tulikuwa tuponi. Kwa hiyo baada ya kutumia bidhaa za Neolife nikapata afadhali kubwa sana, na pia kwa watoto wangu pia niliweza kutumia bidhaa hizi za Neolife, kwa tulipata afya nzuri, afya njema mpaka sasa hivi sio wahanga tena wa zile changamoto za afya. Na pia kupitia kutumia bidhaa za Neolife nikapata kujua fursa kwamba ni fursa ya kibiashara ninaweza nikafanya. Kwa hiyo nikaweza kujiunga na kuweza kufanya fursa hii ya biashara mpaka sasa hivi nimeweza kujenga biashara na mpaka sasa hivi ni mfanyabiashara wa kampuni ya Neolife.
Okay, fantastic. Kwa hiyo bidhaa hizi zilikutendea miujiza au zilikufanyia vitu ambavyo Mambo mengine mengi ambayo ulijaribu yalishindwa kukupa suluhisho.
Ndiyo.
Kwa hiyo inamaanisha bidhaa ndio kilikuwa kivutio namba moja kuingiza katika hii fursa yetu.
Ndio.
Baada ya kuamua. Ndio maana tunapenda kuambia jamani, tumieni bidhaa, kwa sababu ukishatumia bidhaa inakujengea confidence. Nakumbuka msingi mkubwa wa biashara yoyote ile duniani ni bidhaa. Kwa hiyo ukitumia zikafanya kazi, unapata amani moyoni kwamba unaweza ukazifanyia biashara. Sasa tunaelewa kabisa kwamba kama vile ambavyo umetuambia zile biashara zako nyingine, hata hii biashara yetu mtu akianza, mtu akiwa mpya ndio ameingia pale, yuko excited. Unajua mtu ukiwa umeingia pale, umefanyiwa presentation, umeona faida zote, uko very excited, umeingia pale, alafu unakumbana na changamoto na vikwazo ambavyo ndio sehemu ya maisha.
Sawa.
Wengine hawawezi kuvimudu, wengine wanakata tamaa, wengine wanaendelea. Sasa mimi ambacho nilitaka kujua wewe kutoka Langata kama ulivyotuambia kijijini,
Ndio.
ulivyoanza biashara pale mwanzoni, je, ni vikwazo gani ambazo ulikutana navyo au changamoto gani ambazo ulikutana nazo, na ulifanyaje? Maana wengine wakutana na changamoto wanakula kona, lakini wewe bado humo hapa.
Sawa.
Na by the way, kabla hajaendelea, huu ni mwezi wake wa 8 katika biashara, ni mwezi wake wa 8, na amepiga kama alivyosema hapo, biashara anaendelea, kapiga step zake za Emerald Director, inamaanisha ni chini ya miezi 8, ambao ni something super super exciting kama atakavyotuelezea mbele. Nimeona nilitoe, limekaa hapa nikasema nilitoe ili niendelee kuwa na amani. Kwa hiyo unaweza ukatuambia kwamba umejenga biashara kutoka ulipoanza mpaka sasa hivi ni fully qualified Emerald Director.
Ndio.
Vikwazo gani pale mwanzoni ulivyokutana navyo?
Sawa. Vikwazo ambavyo nimekutana nao pale mwanzoni. Kikwazo cha kwanza nilikutana nacho kupitia mwenza wangu. Mwenza wangu hili swala, hii fursa hakuielewa. Alipokuwa hajaielewa hii fursa, kwa hiyo katika kuoda bidhaa ili niweze kutumiwa mkoani, kulingana na hali ya kutokuelewa hii fursa, aliweza kuchukua simu yangu ili nisiweze kuwa na mawasiliano, na
Yaani alikunyang'anya simu.
alinyang'anya simu kama mwanaume, ndio akaificha.
Kama wanaume tunavyoamua kuwa wababe, akaificha au aliweka wapi?
Alichukua kabisa, akasema hivi, kama ni huo mzigo unatumiwa huko na upotee kabisa, usiupate, kwa sababu hii simu ndio inakupa mawasiliano wewe ya kuweza kuwasiliana nao kwamba mzigo umefika wapi eneo fulani, ili uende ukachukue. Kwa hiyo kitendo cha kuchukua hii simu ni kwamba ili mzigo ukija upotee, wasinipate.
Upotee wasikupate na wewe usiwapate.
Na ilikuwa bahati mbaya mzigo baada ya kushukia kwenye kituo ambacho napokeleaga mimi mzigo ukapitiliza mpaka Arusha.
Aha.
Mzigo ulienda mpaka Arusha, ikabidi niwasiliane na upliner wangu ambaye ni kiongozi.
Sasa kiongozi wako Stella.
Ndio.
Kwa hiyo ulikuwa umerudishiwa simu hapo au ulienda kuomba kwa jirani?
Hapo niliomba simu kwa jirani, namba zake nilikuwa ninazo kichwani.
Aha, okay.
Ikabidi nitumie mawasiliano kwa simu ya mtu mwingine, nikawasiliana naye, nikamuelezea hali ilivyo, situation ilivyo, akanielewa, akasema sawa, ngoja na mimi niwasiliane na watu ambao wanasafirisha mizigo.
Umesafirisha
Ndio kufuatilia ule mzigo, ikaonekana ule mzigo umeenda mpaka wapi? Mpaka Arusha.
Arusha.
Na wenyewe wanasema tunampigia mwenye mzigo hatumpati hewani. Kwa hiyo mzigo umekuwa wapi? Umeenda mpaka Arusha. Ikabidi tena wautume ule mzigo na kuweza kurudisha nyuma njia panda ya Himo. Kwa hiyo mzigo ukarudi mpaka njia panda kwa mawasiliano ya upliner wangu, na nikaweza kupokea ule mzigo na ukafika. Na ule mzigo ulipofika haukufika nyumbani kwangu, kwa sababu ungefika pia nyumbani ingekuwa bado ni vita.
Ndio ilikuwa swali langu linalofuata hapo. Kwa hiyo
Ikabidi ule mzigo nimwagizie rafiki yangu, akaenda akauchukua ule mzigo. Alipochukua ule mzigo akakaa nao. Kwa hiyo mimi kupitia alipokaa na ule mzigo nikawa naendelea kupata wateja. Nikipata mteja yuko mkoa gani sasa
sasa hapo simu ulikuwa umesharudishiwa.
bado
Aha, kwa hiyo wateja wengine ulianza kulitafuta simu nyingine, ukaanza kuwasiliana nao kwa namna nyingine.
ndio maana nilikuwa na notebook za namba zao.
Ah, okay.
Nilikuwa na notebook.
Ndio, kwa hiyo name list. Hapo umetoka kwenye swala la name list kwamba tuwe tunawaandika watu, sio unabakiza kwenye simu.
Name list. Ndio. Kwenye simu tu.
Okay, kwa hiyo kilichokuokoa cha kwanza, upline wako kwa sababu ni mtu muhimu kwako, namba ilikuwa kichwani.
Ndio. Ndio.
Kutoka namba ya mume wako ikawa namba ya upline kukaliliwa.
Ndio. Ndio.
Alafu wateja wako ulikuwa wote umewaorodhesha kwenye diary yako.
Nimewaorodhesha ndio na oda zao.
Okay, fantastic. Aha.
Sawa. Huo mzigo, kwa hiyo ni kupitia rafiki yangu nikawa nawasiliana naye kwamba mzigo huu pakiza kwenye gari fulani, uende mahali fulani, mzigo huu pakiza gari fulani uende mahali fulani na namba zake. Kwa hiyo nikafanikiwa kupitia changamoto hiyo, nikaivuka, nikafanikiwa na kutuma ile mizigo kwa wateja wakaweza kuipokea.
Mm. Mhm.
Changamoto ndo kama hiyo, na changamoto ni nyingine ni za kawaida tu zinabebeka, nyingine za kawaida za mteja na mteja unapomuuzia na wewe mwenyewe.
Mm. Mm.
Kuna wateja ambao ndio wana changamoto tu za kawaida, kwa hiyo mengine yanabebeka. Changamoto yangu kubwa ninayokutana nayo naona ndio hiyo tu hapo.
Mm. Kwa hiyo changamoto kubwa ilikuwa ni na nadhani katika maisha, sio tu katika hii biashara, mwenza ndio anaweza akawa changamoto kubwa kama ikifika hajafika ile point ya kuelewa jinsi mambo yanavyokwenda. Kwa hiyo nadhani nimeweza kusikia kuna wengine mnapitia changamoto nyepesi kabisa, lakini hii changamoto mpaka unanyang'anywa na simu ndio naisikia kwa mara ya kwanza. Kwa hiyo asante sana kwa kutuweka wazi katika hilo, lakini pia najua umeelezea kidogo, lakini nilitaka pia nijue umewezaje kujenga biashara ndani ya miezi nadhani 6, kutoka distributor mpaka kuwa a fully qualified Emerald Director ukiwa kijijini Langata, ambapo nadhani hata kuelewesha watu sio rahisi kivile. Umewezaje na biashara yako ikoje, imekuwaje kuwaje, iko wapi? Labda kama unaweza ukatuelimisha kidogo.
Sawa. Njia ya kwanza ambayo imeweza kunijenga mimi katika biashara hii ni njia kwanza ya mafunzo. Njia ya mafunzo, yani njia ambayo ya kujifunza ile kwenye Zoom meeting. Ile njia ambayo imenijenga zaidi sana kwenye biashara yangu. Nimeweza kuelewa mambo mengi, nimeweza kuelewa namna ya kufanya hii biashara. Kwa hiyo ni njia ambayo pia imenisaidia sana. Na njia nyingine pia ambayo imenisaidia zaidi ni njia ya kufanya manyo. Yaani unamfuata mtu mguu kwa mguu, unasafiri kijiji, kama ni kwa pikipiki sasa unapakia, unaenda unatafuta wateja, unaenda unatafuta wa prospect wa kuwa sponsor. Kwa pia njia ya manyo ni njia ambayo imeweza kunijengea pia biashara kwa asilimia kubwa, na
Kwa hiyo ulikuwa ukiwa na listi yako ya watu wako, unatafuta siku ambayo unaanza kuwatembelea mmoja baada ya mwingine.
mmoja baada ya mwingine ndio, na kumfanyia follow up.
Okay.
Hata kama akiniambia leo hapana siko tayari, nakuwa namfanyia follow up, namfuatia. Kwa hiyo ina maana hata kama akiniahidi kwamba kwa leo siko tayari, simkatii tamaa, naendelea kumfuatilia zaidi na zaidi.
Umkatii tamaa. Okay.
Ndio. Na njia nyingine ambayo imeweza kunijengea biashara zaidi ni njia ya matangazo, kurusha matangazo mtandaoni. Hiyo njia imenijengea biashara kubwa sana sana. Nimeweza kufanya biashara mpaka mpakani mwa Kenya na Tanzania. Nimeweza kufanya biashara mpakani mwa Tanzania na Zambia, Tunduma. Nimeweza kufanya biashara na pia nimeweza kufanya biashara mkoa wa Bukoba, Karagwe.
Kwa hiyo unachomaanisha kwamba umeweza kupata biashara kwenye hizo sehemu kupitia watu ambao wamekufuatilia kwenye mtandao.
Kwa hiyo kwenye mtandao, ndio kwenye mtandao.
Na mtandaoni wewe ulikuwa unarusha zaidi matangazo ya bidhaa au ya fursa?
Mtandaoni inarusha matangazo sana sana, tangazo ninalorusha ni tangazo la fursa na tangazo la Supergrow.
Okay. Kwa hiyo ulirusha tangazo la fursa na la Supergrow.
Kwa hiyo na la Supergrow ndio.
Okay.
Kwa hiyo nimeweza kugusa watu kwenye kona ya Tanzania, pembe za Tanzania kwa njia ya tangazo, kwenye kuwapata kwa njia ya fursa na kwa njia ya Supergrow kwa wakulima.
Okay, fantastic.
Ndio.
Kwa hiyo kama ambavyo umeelewa hapo, kaweza kujenga biashara yake kwanza manually, na manual umeitumia zaidi pale kijijini kwako na watu waliokuzunguka, ambapo ndio asilimia kubwa ya biashara yako iko pale.
Kijijini ndio. Ndio.
Kwa asilimia kubwa ya biashara yake iko pale anapotokea, na hao watu kama alivyotueleza hapo, alikuwa anaenda manual, ambapo mimi ni kitu ambacho kimenivutia sana, lakini vile vile kuwasaidia tu wale ambao mjamsikia vizuri. Imagine yuko Langata lakini anapata mafunzo full kwa sababu ya kuweza kuhudhuria Zoom meetings ili aweze kujifunza na kuelewa hii biashara. Okay, nakumbuka hiyo kama anavyotueleza, ndani ya miezi 6 akawa fully qualified Emerald Director. Labda sasa hivi naomba utuambie kwamba ni faida gani kubwa ambayo umeweza kupata tokea umeamua ndani ya hii miezi 8. Kwa sasa hivi uliniambia ni miezi 8 ambao uko ndani ya biashara.
Ndio.
Ni faida gani kubwa kabisa ambayo umeweza kupata katika hii biashara yako?
Okay. Faida ya kwanza kubwa ambayo nimeweza kupata katika hii biashara ni faida ya kipato. Nimeweza kutengeneza faida kwa mwezi, kampuni inanilipa kwa milioni 1 na point kwa mwezi, na pia nimeweza kujenga biashara nikiwa nafanya
Labda hapo nikuzuie kidogo, ni bonus yako kubwa kabisa imeshafika shilingi ngapi?
bonus yangu kubwa kabisa, ukijumlisha bonus ya mwezi pamoja na faida,
Ukiachana na faida, just bonus.
1,100,000.
1,100,000.
Ndio.
Aha. Kwa hiyo bonus 1,100,000. Ukiweka na faida zako hapa inaweza kaingia ngapi?
Ukiweka na faida almost inaweza kufika 2,300,000.
Karibia 2,300,000, ambacho najua ni kipato kizuri sana.
Tatu.
Hapo tukiongelea kwa mwaka mtu anagonga zaidi ya milioni 24 kila mwezi. Aha. Tulikuwa bado tunaelezea faida zako kubwa.
Ndio. Faida nyingine ambayo nimeweza kuipata ni faida ya kusafiri. Nimeweza kuwa msafiri. Katika maisha yangu mimi nimezaliwa katika mkoa wa Kilimanjaro. Safari zangu zilikuwa nikitoka naenda labda Moshi, niende kwa wakwe, niende Arusha. Lakini katika jiji la Dar es Salaam ambalo ndo kitovu cha hii biashara yetu, sikuwahi kufika na sikuweza kufika. Kwa hiyo kupitia biashara hii nimeweza kufika jiji la Dar es Salaam kwa mara ya kwanza. Nilikuwa sijawahi kufika mpaka siku ninakuja ninauliza nitafikaje, nitaweza kweli. Lakini kupitia biashara hii nimeweza kufika Dar es Salaam, nimeweza kujua Dar es Salaam. Yaani nimeona pia imefikia mahali mpaka imekuwa ni sehemu ya kawaida, lakini kwenye maisha yangu ilikuwa siwezi kufika kabisa, maana sasa siwezi, yani sielewi kwamba ninaenda kwa nani. Lakini kupitia biashara hii imeweza kunifundisha jambo hilo. Na pia biashara hii imeweza kunijengea safari ambayo nimeweza kwenda nje ya nchi. Mimi ni msafiri wa kwanza katika timu yetu. Tuko wengi, ila mimi ni miongoni mwao wa mtu wa kwanza ya kutoka Langata.
Sasa timu yako ya kutoka Langata. Aha.
Ni miongoni mwa mtu ambaye nimeweza kujenga safari ya kwenda nje ya nchi, na ni mara yangu ya kwanza kupanda ndege, na ni mara yangu ya kwanza kumiliki passport mkononi.
Ehe. Fantastic.
Ni kitu
Kutoka Langata, jamani, utanisamee tu, niko very excited kukuinterrupt story yako, najua ni tamu. Kutoka Langata ndio anamiliki passport kwa mara ya kwanza kama anavyotuhadithia.
kwa mara ya kwanza.
Ehe.
Nimemiliki passport kwa mara ya kwanza, nimeweza kuwa na visa yangu kwa mara ya kwanza. Yaani kila kitu ni yani cha kwanza. Nimeweza kupanda ndege kwa mara ya kwanza. Yaani na nimeweza pia kufika katika nchi ya Dubai kwa
Rudia hilo neno, wapi? Nchi ya Dubai.
nchi ya Dubai kwenye timu yetu, na mimi ni miongoni mwa mtu ambaye ni mara ya kwanza, kila kitu ni mara ya kwanza. Kwa hiyo niko excited sana kwa sababu safari hii tumeenda, tumeona mambo mazuri, tumeona uzuri wa nchi ile. Kwa hiyo tumefurahi sana sana sana. Yaani ni kitu ambacho kwenye maisha ya kawaida sikuwahi kutegemea, sikuwahi kufikiria kumiliki passport wala kusafiri kwenda nje ya nchi. Yaani kwenye, tuseme tu kwenye ukoo ni mtu wa kwanza kupitia biashara hii.
Safi kabisa. Safi sana. Safari mimi niko very excited kwa sababu mimi mwenyewe ni mpenzi wa safari. Mimi wewe ulianza biashara sababu ya afya, mimi nilianza sababu ya safari. Kwa hiyo nikikutana na mtu ambaye anasafiri kwa mara ya kwanza nakuwa so excited kwa sababu hata mimi nakumbuka mara ya kwanza wakati natoka nje ya nchi. Hebu tuambie kidogo kuhusu Dubai. Umefurahishwa na nini Dubai? Umeona nini? Nini kimekuvutia? Umejisikiaje? Hebu tupe kidogo.
To be honest, niko excited sana sana kupitia safari ya Dubai kwa sababu tumeenda, yani katika nchi ile tumejifunza mambo mengi, tumeenjoy, tumefurahi, tumeentertain, tumekula, tumekunywa. Kwa hiyo nimefurahi sana kupitia safari ile kwa sababu tumeenda kukutana na mambo mazuri mazuri mno. Yaani tukibakia hapa Tanzania mambo mengi hatuyajui, mambo mengi hatuyaoni. Tumeenda Dubai tumejua mambo mengi, tumetembea vivutio mbalimbali, tumepakia magari mazuri, magari ambayo yako tu, yani yako tu kwa ajili ya burudani. Yaani tumefurahi sana kupitia safari ile. Safari ambayo ilikuwa ni nzuri sana sana.
Ni nzuri sana. Kivutio gani kilikuvutia zaidi ukiwa Dubai na kwa nini?
Kivutio ambacho kinivutia zaidi tukiwa Dubai ni kivutio cha pale Jangwani. Tulikuwa pale Jangwani Dubai, tukaweza kuendesha vile vigari ambavyo matairi yake kwenye mchanga yanakuwa hayazami.
Ehe.
Kwa hiyo kupitia kivutio kile nimeweza kweli, nimefurahi mno kwa sababu kiuhalisia tu hali ya jangwani, wewe ukikanyaga tu hata miguu inakuwa inazama. Kwa hiyo yale magari tukiendesha hauzami kwenye mchanga, ni wewe mwenyewe unaamua spidi ya kutembea nayo. Kwa hiyo nilifurahi sana kupitia kivutio kile cha jangwani.
Na ulionaje yale magorofa ya Dubai yalivyokaa? Ulienda kule kwenye maji yanayocheza mziki na nini, ulionaje huko kote huko?
Yaani mpaka unafika unasema hawa watu, huu uumbaji ni Mungu mwenyewe au ni wanadamu? Kwa sababu kwa akili ya kawaida unaona kama sio binadamu wenzako wametengeneza hivyo vitu. Yaani unaona kama vile ni Mungu aliwapendelea, kumbe ni akili tu za watu.
Za watu.
Yaani ni uumbaji ambao umepitiliza sana.
Hapo unaangalia Langata, alafu unaangalia na Dubai unasema wapi na, au unaangalia Dar es Salaam unaangalia unasema wapi na wapi, nini kinaendelea hapa?
Wapi? Yaani unasema, yaani unaona ni mbali sana. Yaani kwanza jana tukitoka airport, tukashuka airport, tukakodi taxi ili tutoke kule airport tuje huku nyumbani. Yaani unafika unaangalia jamani, hivi ndo
Hapo ni baada ya kutoa Dar es Salaam au unaongelea?
baada ya kutoka Dar es Salaam.
Unaangalia nyuma ulikotoka na mahali ambapo umezaliwa unaishi, unasema jamani, yaani ni mbali mbali mpaka yani unasikia yani unaona kama ni kuchafu. Unaona ni mahali pachafu, yani Dubai ni pasafi. Pasafi sana.
Pazuri, kila kitu safi kabisa.
Sana, magari ni mazuri. Yani taksi za kule ukileta huko Bongo ni gari la Samia.
Unasikia hiyo taksi za kule waga ni very high class. Ukikaa mule unasikia raha sana. Mimi nasikia raha sana kuona kwamba kijijini kwako mtu wa kwanza probably kusafiri kwenda Dubai au kumiliki passport ile kama unavyotuambia na kwenye ukoo wako, na naamini ni safari ya kwanza ya safari nyingi zilizoko mbele yako, na naamini mpaka sasa hivi na uhakika kabisa kwa ninavyomjua upline wako mtakuwa tayari mmeweka mikakati ya kwenda Egypt, Cairo. Utabaki, utaenda?
Sibaki.
Baada ya kuona ile Dubai kwa kweli huwezi ukabaki, kwa sababu tunajua
Huwezi ukabaki kwa kweli. Maana ukibaki ni maumivu makubwa sana sana. Kwa jinsi ya uzuri wa safari unavyokuwa za New Life, ukibaki yaani unaugulia maumivu.
Na hii itawasaidia. Kuna wale watu ambao hawajawahi kusafiri kabisa, kwa hiyo hawajui. Sasa wewe ambao umeshasafiri umeona, unasema sibaki tena.
Ndio. Sibaki
Sasa umetuelewa wale ambao tunapambana mpaka kila safari iwepo.
mpaka vile. Ndio.
Kwa hiyo huyu ni Halima fresh hapa anavyoongea, nadhani sijui ana siku moja kutoka Dubai.
Yaani na siku moja.
Ni siku moja, na sasa hivi hapa ndio yuko anajiandaa kurudi nyumbani kwao kule.
Ndio.
Kwa hiyo mimi nimemkamata ghafla wakati anataka kuanza kwenda, nikambembeleza, naomba you share story yako. Sasa wewe ukiangalia future, ukiangalia mbele kwa hii miezi 8 ambayo umeshafikia na kile ambacho umeshaona, kile ambacho umeshajifunza na ule uwezekano ambao umeshauona, ukiangalia future unaona nini? Ndoto zako ni nini? Miaka 5, 10, 20, yani unaona nini mbele yako?
Okay. Nikiangalia mbele zaidi kupitia biashara, naona mambo makubwa sana. Naona mambo makubwa yanaenda kutendeka kupitia mimi kuikubali kufanya hii biashara. Maana nina ndoto, yani ilikuwa naishi maisha ambayo nilikuwa sina ndoto. Lakini kupitia biashara hii imenilazimu, imenifanya mimi niishi maisha ambayo nikitengeneza ndoto zangu. Ndoto yangu moja ambayo ni kwamba natamani nifanye hii biashara na naamini pia itatimia, niweze kujenga nyumba yangu ya ndoto zangu. Nyumba ambayo najua nikiishi kwenye hiyo nyumba, yani sitalala chumba kimoja na ufagio, sitalala chumba kimoja na brush la kuogea. Yani hiyo ni nyumba ya ndoto. Ndoto yangu nyingine pia, nina ndoto ambayo niweze kuja kumiliki gari, niwe na usafiri wangu. Kwa mfano kama eneo Life tuko tuna mikutano ya kampuni, nakuja kwenye mikutano kama mwezi wa 10, na mimi niwe na usafiri wangu, natoka moja kwa moja nyumbani kwangu mpaka kwenye huo mkutano, hata kama ni hotelini nalala. Na ndoto kubwa sana, na ni gari, sio gari ya kawaida, gari ambayo ni nzuri. Kupitia biashara hii naamini yatatimia na nitafanya.
Utakuwa hiyo gari sasa utakuwa umeiona Dubai hiyo, ukasema ile ndio sasa jina lake umeshalijua.
Kabisa kabisa. Ferrari.
Sasa kitu kingine ambacho nilikuwa nataka uwaambie, kutoka kwako pale nyumbani mpaka kwenye njia kuu basi linapokuacha ni dakika ngapi, na huwa mnatumia usafiri gani? Maana ukisema unataka ununue gari ambalo utakuwa nakutoa nyumbani uje kwa usalama, pale pakoje pale?
Pale kutoka nyumbani mpaka Mwanga mjini, barabara kubwa, ni takribani dakika 45. Na usafiri wa kutoka kule mpaka ufike barabara kubwa ni usafiri wa bodaboda.
Boda boda kwa dakika 45,
Bodaboda 45, na gharama yake ni shilingi 15,000.
15,000. Kwa hiyo unapanda kwa 15,000, unakuja unafanya mambo yako, kama ni kumuona mteja unapanda tena unarudi 15,000.
15,000. Ndio. Unarudi 15,000.
Kwa 30,000 kumuona prospect wake, na amekuwa anafanya hivyo.
Ndio. Prospect.
Okay, mimi na furaha kubwa sana kwa sababu umeonyesha ni namna gani kwamba kwa haya mahojiano tu mafupi, umeonyesha namna gani kwamba unastahili kuwa hapo ulipo, kwamba sio bahati mbaya, ni kwamba ni mapambano, na naamini kabisa hata wanaotusikiliza wameona kweli unapambana. Dakika 45 unapanda pikipiki 15,000 unaenda kumuona prospect ambaye anaweza akakataa kuanza biashara, unachukua tena dakika 45 15,000 unarudi nyumbani, na hao wengine walikuwa wasumbufu, unaweza kuwa huko katikati akakupigia na mimi nimefika kwa jinsi mambo yalivyo.
Ndio. Ndio.
Lakini kuna wengine wanakuwa tu wako hapa hapa tu prospect kwa mtaa wa pili, anaona uvivu kwenda.
Ndio.
Basi ni ambacho nilikuwa naomba sasa ambacho unaweza ukafanya kwa wanaokusikiliza, zaidi wale ambao tayari washaanza biashara, una ujumbe gani wa kuwaambia?
Sawa. Ujumbe wangu wa leo kwa watu ambao tumeanza hii biashara, Ujumbe wangu ni kwamba tuzidi kung'ang'ania kufanya hii biashara. Yaani, na pia tumuombe sana Mungu tupate neema ya kuendelea kuwepo kwenye hii biashara. Yaani ukajiona unaendelea kubaki kwenye hii biashara ni neema, maana wako wengi walioishia njiani. Kwa hiyo nikutie tu moyo wewe ambaye kwenye hii biashara hii, endelea kung'ang'ania, endelea kufanya majukumu, endelea kumwomba Mungu uzidi kuwepo kwenye hii biashara, kwa sababu sio wote walioanza na wakaendelea, wengi wameishia njiani. Kwa hiyo tuombe neema ya kuzidi kuwepo na pia tufanye majukumu yetu, kwa sababu kupitia biashara hii ndoto zetu zinaenda kutimia na tutafanya mambo makubwa sana. Mimi naona mambo makubwa sana mbele yangu. Sijui nyinyi wenzangu mnaona nini, ila mimi nawaaminisha kwamba ni biashara ambayo itaenda kutufanya tufanye mambo makubwa kwenye familia zetu, tufanye mambo makubwa kwenye jamii zetu, tuwasaidie na wengine waweze kusaidika kupitia biashara hii.
Okay, asante sana Halima, tulitamani tuendelee zaidi kuwa na wewe, tuendelee kukuhoji zaidi, maana tunajua kwenye kichwa chako una madini mengi. Hatujapata nafasi hata hii kutufundisha kwamba anavyofanya hatua kwa hatua, lakini naamini Mungu akitupa neema kama ulivyosema, kuna siku tutakualika au tutafanya interview nyingine ambayo utatufundisha kwa undani kabisa namna gani umeweza kujenga biashara kwa miezi 6 mpaka kufikia kuwa fully qualified Emerald Director na kuweza kushinda incentive yako ya kwenda Dubai. Kwa hiyo mimi nitaka kusema asante sana na Mungu akubariki sana.
Asante sana. Amen.
Mimi nakutakia mema kabisa kwamba tukutane Cairo ukiwa na furaha kama ulionayo sasa hivi.
Amen. Amen. Amen.
Basi tumefika mwisho na Mungu awabariki sana.
Napokea.
Let's meet for the next interview.